Refresh.
Lakini since it's Throwback Thursday, sio mbaya tuka throw way back mpaka kwa Ali Choki. You guys miss him. I miss him. So, tumemiss sana kwenye upande wa burudani. Ali Choki bonge moja la legend kwenye huu muziki. Lakini kama nilivyosema, we all miss you. Muziki tumeacha sasa hivi Ali Choki, au nini kinasababisha huu kimya?
Huu kimya unatokana na jinsi ambavyo mziki wetu kidogo umekuwa ni tofauti na mziki wa sasa hivi. Umeelewa? Lakini tunajitahidi kwa sababu tunajitahidi, nikisema tunajitahidi, tunajitahidi kwenda na ule wakati ambao unahitajika. Kwa sababu hata kama ni korabo, hata kama ni vitu ambavyo vya kufanya, unajua sisi huwa mara nyingi hata ukiangalia watu, mfano wanamuziki wa Bongo Flava huwa wanatuhofu sana sisi. Anajua mimi nikimfuata mtu kama Choki anaweza kakataa labda kufanya nyimbo kama mimi. Umeona eh? Na mtu kama mimi kwa sababu yule labda nimemsikia kitambo. Lakini sio kwamba kunisikia kitambo ndio nitakataa kufanya muziki na wewe. Umeelewa eh? Sio kwamba labda kuwa labda niko legendary au na umri mkubwa nikakataa kufanya muziki na wewe. Hapana. Hivyo vitu labda ni mafikirio tu waliokuwa nayo, lakini wakihitaji inawezekana nikafanya kitu. Lakini na mimi mwenyewe najitahidi kwa namna nyingine kufanya na watu. Mfano nimefanya nyimbo na Kasimu, nimefanya nyimbo na baadhi ya watu wengine, mfano kina Shilole nafanya nao nyimbo, kina nani, lakini hazijapata labda ile nguvu ya kusema kwamba kufanya. Na mimi mwenyewe pilika pilika zangu hizi, mara niko hapa, niko hapa, niko hapa, na siwezi kufanya video ile ambayo inawezekana ikawa yani kubwa sana kiasi kwamba nikaweza kuimanage. Hiyo moja. Pili, management inahitajika. Nazungumzia tena management kwamba mimi najimanage mwenyewe. Ni tofauti na watu wengine wanaohitaji management. Umeona? Management inaweza kukupush kwa namna nyingine. Umeelewa? Kwa sababu ikawa inaweza kupita hapa na hapa na hapa na hapa ili kuweza kusambaza muziki wako.
Unajua Ali Choki, wewe ni superstar, yani you are a living legend na umepitia moments za kipekee sana na special sana kwenye muziki wako kupitia career yako. By then kuna viatu mpaka umetengenezewa jina Ali Choki, sijui, una miss zile moments za usuperstar za kiatu kuitwa jina lako, labda kitu fulani kinapewa jina lako and stuff like that.
Nayamisi, kusema kweli nayamisi. Na kama ingekuwa mfano vile vitu ni vyetu sisi. Unajua kipindi kile tulikuwa tunafanya na ule ujana, unajua unafanya kitu lakini hujui mbele itakuwa vipi. Na hisi ndio hivyo vitu sasa hivi ndio njia ambayo wanaitumia. Mfano kama ningekuwa solo artist, labda ningekuwa na management yangu, ningeweza kufanya kitu fulani kulingana na ule superstar ambao kutumia vile vitu ambavyo vinavyotumika. Mfano labda viatu, pensi, nini, umeona eh? Lakini sasa kipindi kile tulikuwa tumeajiriwa, wewe unachoangalia ni mshahara wako, lakini huko mtaani wewe unakuwa na jina kubwa kushinda labda ile bendi yenyewe. Umeona? Ile bendi ambayo upo mko wengi. Umeelewa? Lakini wewe unakuwa kama vile umeishikilia ile bendi. Lakini isitoshe hapo hapo pamoja na kuishikilia bendi, lakini wewe unalipwa mshahara kama wa kawaida. Sasa kwa hiyo unakuwa hauna ile nguvu ya kuweza kusema kwamba hiki kiatu kimetokea, ngoja niendeleze misingi fulani ya hiki kiatu kufanya kama ndio biashara yangu. Au labda hii shati limetokea, ngoja niendeleze liwe kama nembo yangu. Umeona? Kwa hiyo vile vitu vile kipindi kile tulikuwa hatujafunuka kwa sababu tulikuwa ndani ya ajira. Wewe unachoangalia ni mshahara wako, unachoangalia ni posho zako za safari, unachoangalia ni maisha yako, ni uone yanaenda vizuri tu. Na kipindi kile familia haijakuwa kubwa, uko na ule ujana nao vile vile kuenjoy, mara umeitwa hapa, mara umekwenda hapa, mara umekwenda hapa. Si kwamba labda hata pesa hazipatikani, lakini sasa ile management ya kufikiria kwamba niwe na management iniongoze kwa namna fulani inakuwa ni ngumu kwa sababu tulikuwa ndani ya ajira.
Lakini hapa katikati pia kuna rumors fulani vitu tulizisikia, tunataka leo tuhakikishie kwamba ulikuwa mgonjwa, kuna maradhi yalikuwa yanakusumbua, ulikuwa hauko sawa. Sasa if it's true, you tell us, alafu tuambie tatizo ilikuwa ni nini labda, na sasa hivi how are you feeling, kwa sababu tunakuona uko fit, uko healthy, so tell us more.
Hali yangu sasa hivi wewe unanionaje? Niko fresh.
Hapa unaponiona niko fresh, lakini kipindi ambacho nimekuja Mwanza mwaka jana, nakumbuka miezi kama hii, mwezi wa saba hii, mwezi wa saba ilikuwa nilifanya kazi miezi miwili hapa. Baada ya hapo mwezi wa 9 ndio nilianza kuwa na kumbe nilikuwa sijajua hali ya hewa ya huko ni tofauti na Dar es Salaam. Hali ya hewa ya huko ina hali fulani ya kiubaridi ambayo huwezi kuutambua. Kwa hiyo wengi walihisi wakati na matatizo, walihisi labda sukari, kwa sababu mimi toka muda mrefu na sukari, lakini nimeweza kuicontrol sukari. Kumbe ilikuwa ni pneumonia ya mapafu, na ili pneumonia mapafu ilifika hatua mbaya sana, mimi nilikuwa sijui. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba ilivyokuwa inanibana nashindwa hata kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio ilipelekea kwenda kulazwa. Umeona? Lakini nashukuru mpaka kufikia mwezi wa 11 nilikuja tena kuanza kazi. Nilipumzika takriban kama miezi mitatu hivi. Mpaka kufika mwezi wa 11 nikarudi tena kuanza kazi, na nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi. Lakini ungeniona kipindi hiko nafikiri hata labda hisia zako zingekuja tofauti kama ungekuwa umeniona. Lakini kikubwa alhamdulillah, namshukuru Mungu. Na sisi kwa sisi Waislamu tunasema kwamba kuugua ni ibada. Kwa hiyo ina maana kwamba binadamu yoyote lazima apitie hizo changamoto.
Refresh.